Haleluya.
Amen.
Sema nini siwezi kueleza. Baba nina kushukuru.
Amen.
Uliyo yatenda kwangu ni mengi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwaminifu kwangu. 2023 nilikuwa mkoa wa Lindi. Ninaanzia hapo tarehe 1 mwezi wa tarehe 3 mwezi wa kwanza nilikuwa nimetangaza maombi ya siku 3. Wakati nimetoka wilayani kuelekea kuwahi ibada, njiani nilikutana na gari ilitaka kunigonga. Nakumbuka hiyo siku, mbele gari inakuja, alafu barabara za kule ni mbaya. Lakini namshukuru Mungu aliniepusha. Nilitembea pembeni kwa sababu barabara za kule zilikuwa mbaya, zina kokoto kokoto, mchanga wa mawe. Niliteleza mbele, nikaona daraja ni refu, shimo. Nikaona kwamba naenda kuangukia kule ndani. Nililazimisha niende barabarani, ni bora nivunjike kuliko kudumbukia kule nikafe. Namshukuru Mungu nilitoka salama. Suruali
Ya piga makofi kwa Yesu Kristo kwa ajili ya ulinzi na usalama ambao anatupa.
Mkono ukiwa umeumia, mguu nikiwa nimechomwa hapa mguuni. Nilikuwa na mwenzangu na yeye kidogo agongwe nyuma. Hiyo gari kana agonga watu wawili. Tulikuwa tumeongozana. Namshukuru Mungu nilitoka salama. Nilipofika nikaingia kwenye maombi kama nilivyotangaza, kwa sababu watu walikuwa wananisubiri ibadani na mimi natakiwa nifike. Sikio nimefika, sikutaka kuonyesha kama nina majeraha kwa sababu mwili ulikuwa kama vile bado na moto. Tulifanya ibada vizuri ya maombi tukamaliza, nikiwa siwezi hata kushika mic hivi. Lakini namshukuru Mungu tulifanya maombi siku ya kwanza, siku ya pili na siku ya tatu, na kazini niliweza kuingia. Nilipata wakati mgumu, kuna wakati nilikuwa siwezi kupanda. Kuna wakati kama siku kama mbili mke wangu alinitafuta, alikuwa anipate. Lakini ninamshukuru Mungu alikuwa mwaminifu.
Amen.
Hakufikiria vitu tofauti.
Hebu piga makofi kwa ajili ya familia hizo ambazo zinatuombea na mambo mengine. Umesikia hapa anasema nilikuwa siwezi kupanda, kwa hiyo nilikuwa sipatikani. Umeelewa hiyo? Ni sehemu ambayo chini upati network ya simu mpaka upande juu kidogo.
Wakati nikakaa nikamshirikisha mama askofu. Mke wangu niliogopa kumshirikisha kwa sababu nadhani angepokea taarifa kwa ugumu sana. Nikawa nimemwambia mama, lakini nikamwambia mke wangu sijamwambia kwa sababu nakuaga mgumu sana kutoa taarifa ngumu. Nikawa nimevumilia mpaka ninapona, nakaribia kupona kabisa, nikamshirikisha shemeji yangu, nikamwacha mke wangu. Mungu amekuwa mwaminifu akaniepusha nao. Juzi nimekuja kwenye kongamano pia la wachungaji. Nikiwa njiani tu nimebeba bidhaa fulani na waisha ofisini. Ghafla kuna gari ikatokeza kwa mbele. Nataka kupita, iko mbele yangu. Kwa nilijikuta nimekwaruza kwa nyuma napo nikapata ajali. Sasa nikashindwa napokutana kumwambia mke wangu, na ndio nimekuja ndo na siku mbili. Nilichofanya nikaenda kwa shemeji yangu Mama Nathan. Nikamwambia unajua nimepata ajali. Kila kitu nikamaliza baadaye, lakini nilikuwa na uwezo wa kuweza kudrive. Kwa hiyo nikaenda nikamchukua kazini, wakati narudi ndo namwambia unajua nilipata ajali. Haya yote nayazungumza kwa sababu Mungu amenilinda, ameniepusha na ajali mwaka 2023.
Hebu piga makofi kwa Yesu Kristo. Hebu nataka useme maneno haya. Hebu sema Bwana Yesu, ninaomba 2024 unilinde dhidi ya ajali katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninaomba 2024 unilinde dhidi ya ajali Katika jina la Yesu.
Amen.
Niko 2022, 24. Niko salama na nina nguvu. Hallelujah.
Amen.
Ya zaidi sana 2023 nilipokea nikiwa Lindi. Ila 2024 nimepokea nikiwa hapa na familia yangu.
Yes.
Kikubwa zaidi namshukuru Mungu na namshukuru Baba Askofu na Mama Askofu. Wamekuwa wakituombea sana. Wanatuombea sana, na zile ibada za online ni nzuri. Zinatujenga na zinatuimarisha. Nakumbuka baba alikuwa akitangaza mara kwa mara kwamba juma hili ni juma la kitu fulani, juma hili ni juma. Lakini kuna juma alitangaza ni juma la kibali. Siwezi kulisahau kwa sababu sikio Mungu alinipa kibali mahali ambapo sikustahili kupata kibali. Nilikuwa nimemshirikisha mama askofu kwamba tulikuwa tunafanya taratibu za kuweza kurejea mimi Kilimanjaro. Ukweli nilifuatilia kila mahali, lakini bado ilikuwa kuna changamoto. Ikiwa imebakia wiki kama moja, nilitoka kwa ghafla sana hapa. Hata sikuaga kanisa, nikawa naelekea Dodoma. Nilivyoelekea Dodoma nilifika katika hali fulani ambayo ilikuwa ngumu, lakini namshukuru Mungu.
Alinifanya nikakutana na watu ambao sikutegemea, ndio naona sasa kile kibali ambacho Mungu alikuwa anakiachilia.
Yes.
Yaani kuna watu ambao nilikutana nao
Hebu piga makofi kwa ajili ya kibali hicho ambacho Bwana ndiye ambaye anatoa kwa watu wake.
na mpaka sasa namshukuru Mungu kwamba kibali ambacho nilikuwa nimekifuatilia Mungu amenisaidia na nimefanikiwa. Na juzi nimerejea hapa, niko salama, ninamshukuru Mungu, nimekuta familia. Niko Kilimanjaro, nitakuwa wilaya ya Hai kikazi kwa sasa.
Hebu piga tena makofi kwa Yesu Kristo. Ya kwa wale ambao hawajui, yeye pia ni daktari. Alikuwa Lindi kama daktari na kwa njia hiyo pia akafungua kanisa kule. Kwa hiyo amepata hiyo uhamisho na alivyosema na kibali, amerudi mkoa wa Kilimanjaro. Hebu piga tena makofi kwa Yesu Kristo.
Na Mungu amekuwa mwaminifu. Tulikuwa na kanisa la Betheli kule. Namshukuru Mungu katika kipindi ambacho nilikuwa kule, Mungu sijui alifanya vitu vya tofauti ambavyo mpaka sasa kuna wakati ukivifikiria ni vigumu kuelewa. Ila amewajenga watu wale vizuri. Na pia wakati naondoka kuna mahali ambapo nilikuwa nilifikia, tulikuwa tunafanya mawasiliano kumpata mtu akaweza kusimamia, lakini pakawa na ugumu kidogo. Nimempata baba mmoja ambaye ni mchungaji ambao tumewakabidhi kwake vyombo ambavyo nilikuwa navyo, vitu vyote, Biblia na flash zote nilimkabidhi.
Yes.
Wamshukuru sana na wanaendelea kutamka tu kwamba sijui,
Amen. Hebu piga tena makofi kwa Yesu Kristo.
na nimewaacha wakiwa wanaendelea vizuri. Krismasi nilikuwa nao, ila mwaka mpya ndo niko huko. Hata sasa hivi nilikuwa nawasiliana nao mida fulani, wanaendelea vizuri. Kwa hiyo Mungu amekuwa mwaminifu kwa ajili yangu na familia yangu. Mungu akubariki sana baba.
Amen.
Mungu akubariki sana mama.
Asante, Mungu awabariki sana. Okay, sawa mama, labda tusalimie tu na kusema hai kwa nusu dakika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawapenda.
Amen.
Heri ya mwaka mpya. Kwa kweli namshukuru Mungu sana.
Sema heri ya mwaka mpya tuitikie tena maana
Heri ya mwaka mpya. Namshukuru Mungu kweli kwa kuwa katika hii madhabahu. Namshukuru baba na kushukuru mama. Lakini zaidi niseme nilikuwa namuomba Mungu, nasema Mungu, mimi bado ni mdogo sana. Hii familia kubaki nayo mimi kuicontrol watoto wawili afu wa kiume wanapaswa pia wawe na baba yao. Kwa sababu kuna malezi ambayo mama ndio unalea, lakini mtoto kuna malezi anapaswa baba awepo kwa ajili ya kuona pia watoto wake wanaendaje.
Yes.
Nikamwambia naomba tu Mungu pia aweze kupata hicho kibali arudi. Kwa hiyo jana baba anatangaza ni mwaka wa kicheko, kwa kweli ila mimi nilikuwa nimeshacheka. Mungu nashukuru kwa sababu nitaendelea kucheka.
Amen. Hebu piga tena makofi kwa Yesu Kristo.
Lakini
Asante sana.
kwa hiyo naamini ni changamoto huwa zinapita, lakini pia Pendo na Dani nimefurahi kuwaona, na Mungu pia azidi kuwapigania changamoto kwenye familia zipo.
Yes.
Mpaka kina baba kufika hapo walikofika. Mbali sana.
Inabidi wenyewe mkae mfanyie mtiane moyo kule. Familia ya Dani na familia ya Dani.
Kwa hiyo amen.
Dani kwa Dani mkutane. Tiane moyo pale. Hebu piga tena makofi kwa Yesu Kristo. Asante sana. Mungu abariki sana. Asante kwa shuhuda hizo.